Chama cha KANU anachoongoza Seneta Gideon Moi hivi majuzi kilitoa kauli ya kumuunga Rais Uhuru Kenyatta mkono anaposaka muhula wa pili, ingawa Moi sasa anaonya kuwa huenda mambo yakabadilika ifikapo mwaka 2022. Naibu Rais William Ruto na hata chama cha Jubilee wamekuwa wakijipigia debe kuwa baada ya Kenyatta basi Ruto atachukua hatamu za uongozi katika uchaguzi mwaka 2022, Ruto akiwataka wafuasi wake kumfuata.
Akanachomwa kit age matobwat kole oh 2022 mi kit age nemwoe Waswahili kutangulia sio ku onai noto kamwoke.
Sio mara ya kwanza ya Seneta Moi kutoa kauli yake kuhusu siasa za eneo hilo. Katika mazishi aliyekuwa mbunge mteule Makto mapema mwaka huu, Moi alimsuta Ruto kwa siasa zake alipomtaja kuwa alikuwa akiwahadaa wakazi wa bonde la Ufa. Moi alizungumza alipoandamana na gavana wa Bomet Isaac Ruto na seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo katika hafla ya kuzindua kampeni ya aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo anayewania useneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa tikiti ya KANU, wote wakimsuta naibu rais kwa masuala kadhaa ya uwiano na maendeleo.
Anatembea tembea kila mahali akitusi watu. Sasa mimi nashangaa, hii serikali ya sycophants hatutaki. Ama namna gani? Tukichagua mtu kazi yake ni kutumikia wananchi.
Hata hivyo, wandani wa Ruto kutoka eneo hilo wangali wanamhakikishia Ruto imani yao ya uungwaji mkono.
Lakini nataka kusema, Your Excellency, we support you and the president 100%.
Matamshi ya Moi yakionekana kama njama ya kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2022, hasa baada ya mkutano baina ya babake rais mstaafu Daniel Moi na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo aliyojadiliwa yangali kubainika, ila tu usemi kwamba chama cha KANU kitamuunga mkono Kenyatta mwaka huu. Sam Gituku, Nipashe, Jumapili.